Ziwa Nyasa, moja ya maziwa makuu yanayoipamba nchi ya Tanzania. Ziwa hili lenye ukubwa wa kilomita za mraba 29,600 limezungukwa na fukwe mbalimbali zenye umaarufu Tanzania na duniani kwa ujumla. Hii ni fukwe ya Matema almaarufu Matema Beach. Fukwe hii yenye muonekano wa kipekee na wa kuvutia inapatikana wilayani Kyela mkoani Mbeya. Fukwe ya Matema ni maarufu kwa mandhari yake tulivu iliyozungukwa na milima mirefu yenye maumbo ya kipekee, milima ya Livingstone. Safu za milima ya Livingstone ni matokeo ya shughuli za kitektonik chini ya ardhi zilizopelekea sehemu ya juu ya ardhi kujikusanya na kutengeneza vilele vingi. Kwa wale wapenzi wa hiking, basi hapa ndio mahali pake.
Tunafanya shughuli za hiking, kupanda safu za milima ya Livingstone. Milima yenyewe ndio kama hivi. Kwa hiyo sehemu ya kupandia ni sehemu hii hapa, unapanda pale, unafanya hiking mpaka kwenda kilomita unazozitaka wewe.
Mchanga wa Matema Beach si laini kama ilivyozoeleka kwenye fukwe nyingi. Huu ni mchanga uliochanganyikana na changarawe zinazopatikana ziwani. Pengine hii ni sababu inayofanya uoni ndani ya Ziwa Nyasa kuwa mkubwa kuliko maziwa yenye mchanga laini. Shughuli za uvuvi si ajabu Matema, kwani Ziwa Nyasa ni maarufu kwa samaki wengi wa chakula na mapambo, na ukiwa hapa usiache kujaribu samaki wa Nyasa, kwani ni watamu na ladha yake ya kipekee. Fukwe ya Matema ni mahali salama kwa waogeleaji, hasa ambapo hali ya ziwa ni shwari. Kuogelea ziwani huleta utulivu wa nafsi, lakini pia ni sehemu ya mazoezi ya kuchangamsha mwili. Utalii wa boti kwenye fukwe za Matema si wa kukosa, sio fursa ya kupotezea kabisa. Kwa kutumia boti maalum na imara, mgeni anaweza kusafiri ziwani na kujionea uzuri wa Matema Beach ambao ni ngumu sana kuuona ukiwa nchi kavu. Matema Beach ni kielelezo cha uzuri unaopatikana nyanda za juu kusini. Ukifika Mbeya, usisite kutembelea Matema. Huku tunasema pamenoga.